Shalom, shalom mtu wa Mungu. Ninatumaini uko vizuri kabisa. Nina furaha sana kuwa mbele yako tena siku ya leo, tukienda kuzungumza na kufunua ulimwengu wa giza uko vipi. Haleluya. Nina ujumbe ambao Bwana ameniongoza kuja kusema na mtu mmoja siku ya leo, ambao utakuwa ni uponyaji kwa mtu. Amen. Asante sana. Kwa majina nijitambulishe, ninaitwa Prophet Moses Richards, ni msimamizi na mwanzilishi wa huduma inayoitwa Jesus Atmosphere kutoka hapa Moshi, Kilimanjaro nchini Tanzania. Amen. Ni kijana ambaye Mungu ameniita nikiwa kwenye umri mdogo sana, kwa sababu amenitoa katika historia ya Uislamu. Kwa alivyoniita ilibidi nigeuke sasa, nikatae ukoo wangu mzima na kuamua kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa maana hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuipinga sauti ya Mungu pale amuitapo kumtumikia. Amen. Kwa niko mbele zako siku ya leo, nikikuomba unipe sikio lako, nikabidhi sikio lako na kusikia sauti ambayo Mungu anasema na wewe, anasema na wewe. Haleluya. Awali ya yote ninaomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea page yetu, au uende kwenye hapo chini kwenye page yetu ya YouTube, subscribe, bonyeza batani ya subscribe, like, lakini pia share na watu wengi kadri unavyoweza, kwa maana kadri unavyoshare na watu ndivyo watu wanabarikiwa zaidi na unakuwa unamhubiri Mungu pia wewe. Kwa hiyo sababu yako itakuwa kubwa sana mbele za Mungu. Haleluya. Instagram to follow kwa Prophet Moses Richards, TikTok ni Prophet Moses Richards, Facebook ni Moses Richards, na hapa YouTube ni Prophet Moses Richards. Haleluya. Kwa unyenyekevu sana ninasema ninakupenda kwa pendo la Kristo Yesu, kwa pendo lisilo na mipaka. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa tukakaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Haleluya. Ile pumzi na nguvu ya Mungu, the dunamis, the Ruach Kodesh, the Allos Parakletos, the spirit of the living God. Haleluya. Tumkaribishe mahali hapa, tuombe kwa pamoja ili atuongoze kwenye kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Amen. Tuombe pamoja. Ninasema asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante kwa kuendelea kunifundisha, kunitunza na kuniongoza kwenye kweli yako. Ninakushukuru kwa maana wewe ni moja ya zawadi bora nimewahi kupokea kutoka kwa Baba. Nasema asante kwa wasaa huu ambao umenipa kibali cha kuja kusema na watu wako. Asante kwa kutumia kinywa changu kwenda kuzungumza na watu wako. Ninaomba ukaguse fikra za watu wako, nuru yako ikaingie katika fikra zao. Ninachoachilia mahali hapa, unachofundisha watu wako kikakae na wakatendee kazi. Kisiwe ni neno tu ambalo watasahau, bali kikakae ndani yao na wakatendee kazi, na ikawe ni uponyaji kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu, ninaomba nisiongeze neno wala kupunguza neno la Roho Mtakatifu ambalo amekusudia kusema na mtu mmoja mahali hapa. Amen. Sasa nataka kushare ushuhuda binafsi, then mwishoni nitakupa insight, nitakupa maarifa kwa nini inatokea hivi mara nyingi, lakini pia matatizo ambayo watu wanayapata kupitia hiki ambacho ninakwenda kukushuhudia. Haleluya. Mungu amenisukuma kwa sababu nimekuwa wiki nzima nikiwa napokea jumbe mbalimbali kutoka kwa watu wa Mungu. Amen. Kutoka kwa watu wa Mungu, kwa maana ya watoto wa Kristo, kwamba nabii, ninapitia kitu moja mbili tatu, prophet, ninapitia kitu moja mbili tatu. Kuna binti yangu mmoja yuko Manyara, alikuwa amefungwa eneo la mahusiano, eneo la ndoa. Baada ya kuwasiliana tukafanya maombi, na nilijua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu macho yangu ya kiroho yalifunguka kama nabii, na nikaona shida imejificha mahali gani. Tulipoomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kesho yake tu Mungu akamwonyesha ndoto kwamba amepata mwenza na majira yake ya ndoa yamekaribia. Just imagine, siku moja baada ya maombi Mungu amemfunulia hivyo. Na kwa jina la Yesu Kristo ninatamka muujiza wake umekaa na ukathibitike kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Watu wanafunguliwa, watu wanapona.
Pale sauti ya Mungu inapoingilia kati na kufunua siri za yule adui. Amen. Kwa hiyo nitashare ushuhuda ambao Bwana amenihimiza kuja kushare na mtu mmoja kwa sababu ni uponyaji. Nimekuwa nikipokea jumbe nyingi kuhusu watu wa Mungu, hasa hasa wanawake, kwamba ninaota ndoto ninalala na mtu, ninaota ndoto nimefungwa kifungo, ninaota ndoto mwanaume anatokea ninalala naye, kuanzia hapo ndoa yangu inakuwa inaleta shida, kuanzia hapo mambo yangu, uchumi wangu, biashara zangu zinakuwa zinaharibika. Nitakufundisha na kukufunulia. Amen. Siku moja ilikuwa ni mwezi wa tatu, ni mwezi wa tano, ilikuwa ni mwezi wa tatu, kwa majira ambayo Bwana alikuwa amekusudia. Basi nilienda mahali wanaita Tanga, safiri kwenda Tanga. Kulikuwa tumepata msiba pale, kwa nikaenda kushiriki kwa sababu ilikuwa ni jambo la kifamilia. Nikaenda kushiriki na familia pale kuwatia moyo, kuwafariji, hasa hasa mama yangu. Ilikuwa ni msiba ambao unamhusu zaidi yeye, kumfariji na kuhakikisha nakuwa pale around kwa ajili ya neno la faraja kwa mama yangu, kwa maana ni mtu ambaye ninampenda sana na ni mtu ambaye Mungu amemtumia sana sana kukuza karama ya Mungu ambayo iko ndani yangu, na yeye ni moja ya watoto wangu wa kiroho na ni mtu ambaye ni mtegemezaji namba moja wa huduma yangu. Basi nikafika Tanga. Nakumbuka hata nilipofika sijaomba sana kwa sababu nilikuwa ni masuala ya msiba, kwa sijakuwa kwenye mudi nzuri na sijakuwa kwenye mudi ya vita, lakini nilijua kwamba nikifika lile eneo, ile miungu ile eneo ingejua kwamba kumeingia mtu ambaye sio wa kawaida kwenye ile eneo. Basi tukaendelea na shughuli nyingine, tukafanya mazishi. Baada ya kumaliza mazishi, nimerudi kupumzika. Siku ya kwanza, siku ya pili, nikiwa nimelala usiku kama kawaida yangu ilivyo, kwa neema na uwezo wa Mungu amenichagua kati ya watu wachache ambao wanaweza wakatembea rohoni, wakatembea na malaika, wakatoka hapa kwenda sehemu nyingine. Nimepata hiyo neema mbele za Mungu na ni kitu ambacho ninakinyenyekea sana, kwa maana si kwa utakatifu, si kwa ubora, sio labda kwa maombi, hapana, bali ni neema tu na huruma za Mungu. Basi nikiwa nimepumzika usiku ule, majira ya saa 9 naenda saa 10, nilichukuliwa na malaika wa Bwana katika roho. Namaanisha roho yangu ilitoka nje ya mwili. Nikatoka na malaika wa Bwana tukaenda tukatokea kwenye kikao cha wachawi, kikao cha mapepo wanatisha. Walikuwa wamekaa wakinijadili kwamba walikuwa wanajua nimefika kwenye lile anga. Na nilifika, wala sikuwa na matukio sana. Sijaomba maombi ya vita, sijaomba chochote cha kufanya labda kukorofishana nao, hapana. Ila unapokuwa umembeba Yesu kwa wingi ndani yako, unakuwa unatembea na uwepo wa Mungu. Ndio maana huduma yetu tunaita Jesus Atmosphere, yani uwepo wa Mungu, unatembea na uwepo wa Mungu. Haleluya. Basi nilipotokea kwenye kile kikao cha wale wa mapepo, nikaona wanazungumza kunijadili. Walikuwa wamesimama, mimi nikapita katikati yao nikaenda nikakaa. Cha ajabu walikuwa hawanioni. Huo ndio maajabu ya Mungu. Ndio maana Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu sio kushindana na shetani, kwa sababu akili zake hazichunguziki wala mawazo yake hayawezi kupimwa kwa namna ya kibinadamu. Nikakaa katikati yao, wao wamesimama, mimi nikaenda kwenye kiti nikakaa. Nikawa nawasikiliza wanavyopanga kuhusu mimi. Wamepanga, walivyomaliza nikatoka na malaika wa Bwana, wala hatujafanya vurugu yoyote. Tulienda kusikiliza tu. Kwa neema ya Mungu alikusudia nikasikiliza wanachopanga juu yangu ili aweze kunikomboa nisije nikapigwa vita ambayo nilikuwa sijaiona. Basi malaika wa Bwana akanichukua, tukarudi kwenye mwili wangu. Naingia kwenye mwili wangu tu, roho yangu imerudi kwenye mwili wangu sasa pale kitandani. Ninajua nimerudi mwilini. Narudi kwenye mwili wangu, macho yangu ya rohoni yakafunguka tena. Maleboriando losukuta baradesh kapaya infre idebele mohanto zubragadia melomohantelehuja parakatayaba zuparaantalahive degida badai. Macho yangu ya roho nilivyofunguka, ninanena kwa sababu ninakumbuka ile hisia ilivyokuwa, ninakumbuka ile hali ilivyokuwa na ile roho ilivyokuwa. Macho yalivyofunguka, nikaona imetumwa roho kutoka baharini,